We vipi ndugu yangu? Mbona hivyo?
Yaani kumbe maneno yale mtu anayosema yale, kumbe kweli maneno anayozungumza watu yale. Nipa hapa leo hii ndo live live kutana mzimu.
Mimi unajua sijakuelewa mpaka sasa hivi. Unazungumzia nini?
Mzimu kabisa kwa macho yangu hivi live live. Yaani mimi kukaa kwangu kote hivi. Mimi kutoka Mtwara huko Mtwara kule kusikia kuvuma kwa uchawi huko. Lakini sasa kukutana na mzimu. Sasa nashangaa huko kutana live kutana na mzimu huko.
Unajua mimi sikuelewi mpaka sasa hivi. Mzimu wewe umekutokea.
Yaani kwanza maneno uliona siku zile. Kumbe kweli. Mkeo yule yupo, mkeo yule sasa kwa mzimu. Nipa kumuona mkeo yule, mkeo kabisa kumuona live live kwa macho yangu.
We, unataka kuniambia Amina umemuona?
Yeye huyo. Ndio kuniona hivi, tukaangaliana macho, nikaangalia nikamwangalia, tukaangaliana kuna wote niua huyu. Ndio kuacha mizigo yangu kukimbia.
Sawa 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 ndugu yangu. Naomba nipeleke ulipomuona mzee.
Wapo chani?
Si umemuona, unasema umemuona Amina? Nisaidie ndugu yangu kunipeleka.
Yule mtu mzimu ule, na mzimu utaki kukawa mtu kolomelo. Hivyo nataka niende hapo nikaniuka akaniue. Mimi kunusurika kwanza kukimbia tu mpaka kufika hapo kushukuru Mungu. Miguu hii kunisaidia. Leo hii tatu miguu yangu hii eti naenda kuweka kwenye mzimu. Wewe hapo.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi ni ndugu yako. Eh? Naomba unisaidie.
Wewe hapo ngikuchekea wewe. Tunipeleka kwenye mzimu kwa nikafe.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi ukifika pale unanionyesha tu sehemu, hata kwa mbalimbali tunanionyesha pale, mimi ninaenda mwenyewe.
Wewe tabia za mizimu hizo usijui tabia za mizimu. Yaani hapa wenyewe hapa ninapoongea hapa. Yeye tayari kwa anisikia. Kwa hiyo sasa sijui ndani uko talala vipi na mke wangu huyo. Yaani hapo yeye tayari shanusurika. Leo hii tena miguu yangu eti niende huko huko.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ndugu yangu ninachokuomba, nionyeshe tu sehemu uliomuona.
Kumbe wewe unielewi. Ba, sasa kitu kila chani kwani hapa. Sitaki, siendi. Ba.
Sasa ndugu yangu, unaamua kuniachia janga mwenyewe peke yangu, si ndio? Eh? We Makonde.
Hivi mume wangu, kwani wewe ulikosa nini kwangu hadi ukaamua kwenda kutoka na kile kitoto? Hivi ukuona kama ulikuwa unanizalilisha?
Mke wangu, mbona nishakuomba tayari msamaha? Hivi nikwambie vipi mpaka unielewe mke wangu? Nisamee. Haitojirudia tena mke wangu, ishakwambia tusameane, maisha yaendelee. Sasa tutaendelea kuliongelea hilo swala mpaka lini?
Unataka nikusamee? Mimi mwenzangu msamaha sina. Yaani sitaki kukusamea. Yaani moyo wangu umekataa kabisa kabisa kukusamea wewe. Kwa sababu yaani umeenda kunizalilisha kitoto kidogo kile. Mimi nipe talaka yangu niondoke nyumbani. Sitaki kuendelea kuishi kwenye hii ndoa.
Mke wangu, kwani wewe mara ngapi umenikuta na mwanamke? Si ndio hiyo mara moja? Na watu kuhusu watu kusema hivi, watu wanavyoongea ukifuatilia kila jambo mke wangu itakuwaje? Mbona mimi ninayosikia ni mengi na sijai kukwambia. Ila lile uliloliona ndo kosa langu mke wangu. Nisamee, maisha endelee. Achana na maneno ya watu mke wangu. Kwa sasa tuangalie maisha yetu, na nimekubali lile lilikuwa kosa langu na haitojirudia. Tusameane mke wangu.
Yaani hapo unajisemesha tu. Ukitoka hapa unaenda huko huko kwa mwanamke wako kile kitoto.
Mimi sitaki, nataka talaka yangu niondoke, maana nimeshachoka. Maana unaninyanyasa tu. Yaani kijana mke kile kitoto kidogo dogo kama vile unanizalisha, kila ninapopita huko nasikia stori zako. Mara kitoto hiki, mara kitoto kile, hivi kweli? Mimi nipe talaka yangu niondoke, nimechoka. Yaani kama ndoa zenyewe ndio hivi. Aka, mimi sina haja nayo.
Jamani mke wangu, narudia tena kukwambia. Afu isitoshe, mimi nakupenda wewe tu. Hakuna asiyekosea mke wangu. Na kuahidi haitojirudia. Siwezi tena kumsingizia shetani mke wangu. Nakupenda sana. Na ndio maana mimi mpaka leo naishi na wewe. Hayo ni matatizo tu. Inapaswa univumilie mke wangu. Sawa mama? Nisamehe mke wangu. Usiwe na moyo mgumu kiasi hicho. Sawa?
Unachokisema ni kweli au ndo unajisemesha tu?
Ah, mke wangu. Kwani nishawahi kukukosea tena? Na sintokukosea tena na kuahidi. Sawa?
Sio nakusamehe leo, kesho naenda kurudia tena mambo hayo hayo. Mimi sitaki, nitaondoka.
Hapana mama yangu. Haitojirudia. Na kuahidi haiwezi tena kujirudia. Nisamehe, maisha endelee, nakupenda. Hebu tuirudishe amani kwenye ndoa yetu mke wangu.
Kama ni kweli unaoyasema, mimi nimekuelewa
Asante sana mke wangu.
na nimekusamehe, ila yasijirudie tena.
Asante sana mke wangu. Nachokupendea hauna moyo mgumu. Nafurahi kwa kunisamehe. Furaha itarudi ndani.
Sawa.
Asante.
Uwe na kwachi.
Naenda kikoba.
Ndio ghafla ghafla tumekutoka tu mara moja kwenda chooni, mara hii ushajipula pula. Mimi naona kama ina kuibiwa huko.
Kwani wewe mume wangu kama naenda kikoba?
Sasa kuna jambo kidogo nataka tuzungumze. Mtu huyu sijui yupo kule.
Hayupo bwana ujue.
Basi jana mimi kwenye mihangaiko yangu huko kote nakangaika huko. Inashangaa tu ghafla hivi namuona mkewe Mputa. Kashangaa mkewe Mputa huyu kumbe hajafa.
Wewe mume wangu sasa hivi unavuta bangi. Bangi linakusumbua. Kisha kuona kabisa hizo bangi. Mke mputa. Wewe niko kufa mpaka leo uone wewe kweli?
Mimi mwenyewe nishangaa kama unavyoshangaa wewe hivyo. Kuna mtu huyu kafa muda mrefu. Leo hii imekuwaje? Basi ndio kuna yeye ndo kanitokea hivi ghafla tu. Namuona ba. Yeye ndo kwa kunisalimia. Habari yako shemeji, nikaona ba sikuitiki. Utaka kuchukua sauti yangu ndio kubwaga mizigo yangu nimekukimbia. Ndoki. Kuna ba unipati.
Yaani wewe mume wangu wewe una vituko sana. Huo mzigo wa bibi yako.
Ba.
Huko.
Sasa sikiliza basi. Huko unapokwenda kwenye kikoba huko. Mimi nataka 25,000 leo nikopee huko. Nikihangaika hangaika yangu hiyo nitaifanya kuirudisha.
Nimekukopea 50,000 hujalipa, nataka tena kukopea tena 25,000. Sina hata muda kukopea hela. Nakwambia kabisa na kuona tu.
Ba, mwanamke huyo ana upendo na mumewe.
Na ndo naondoka. Humo ndani kuna nguo ufue.
Ba, sasa sabuni ipo yenyewe.
Utajua mwenyewe.
Ana.
Abeno,
Siku hauko sawa. Naomba uniambie shida nini?
hamna shida kubwa mume wangu. Samahani lakini kwa kukutia wasiwasi.
Sawa. Ila bado hujaniambia tatizo nini?
Nisamehe mume wangu. Ni kule tu kazini Zawadi tu alinikwaza.
Kwa hiyo mambo ya kazini kwako unayaleta nyumbani.
Unanichukia na mimi au kuna mengine?
Hamna, ni maubunifu tu.
Ni hayo tu. Basi sawa. Naomba uniletee maji ya kunywa.
Sawa.
Karibu mdogo wangu, hapa ndo nyumbani kwetu. Asante. Mdogo wangu. Kabla ya yote kwanza. Umekuja unaondoka lini?
Mimi kuondoka baada kidogo nipo hapa.
Leo upo upo? Alafu tunalalaje humo ndani? Na ala mimi na mume wangu humo na yeye ulale humo humo, inakuwaje?
Kwani shemeji ana marafiki? Ndio kuenda kukaa huko kwao kwa marafiki zake, kaenda kulala. Jioni anakuja hapa anakaa ikifika usiku anaondoka.
Ndugu wangu fanya tu uondoke. Ukae hapo wiki mbili tatu uondoke nyumbani.
Mimi kuondoka bado kuondoka.
Sasa uondoke vipi?
Sasa dada nirudi kule shamba le hali yenyewe ya kule unaijua. Kule hapa mpakavu, afu nirudi tena kule, afu huku mjini pazuri huku.
Wewe ishakujua wewe, wewe unakimbia kulima.
Lakini
Unajua kusema Morogoro kazi kulima. Wewe kulima hutaki, ndio maana unang'ang'ania kukaa hapa. Sasa napokuambia hivi, hapa wiki mbili nimekwambia hapa uondoke. Mmengoja namjua Makonde yule. Mpaka yeye tu makorosho huko Mtwara ndo tule. Sasa na yeye pia mzigo, tuongeze mzigo mwingine ngwe.
au nitatafuta mwenyewe kazi. Nikipata kazi nitapanga chumba.
Kuhusu hoteli mwambie shemeji yako fanye mpango.
Au nitafutie wewe, mwambie mimi ndio shemeji yangu.
Mwambie mwenyewe.
Wewe ndo ongee naye, sasa mimi unaniambia mimi ndo nimtoe, hapo ndo ongee naye ambe vipi? Shemeji yangu anataka kazi.
Haya kidu utaongea naye.
Ongee naye wewe.
Haya sawa, ina shida.
Oa mwanangu, kuna kazi wa mwanangu nimeichora mwanangu noma. Mwanangu hatari mwanangu.
Gani mwanangu?
Sema kuna njia nyingi za mafanikio, usije ukaingiliwa na tamaa ukamuua mwenzio. Kule nyumbani kwako wenzako wana kilio, wewe upo ghetto unasikiliza redio. Oa noma baba, siku yote.
Oya sahihi mwanangu.
Sema tu ndo vile mwanangu sana mane.
Mchawi pesa mwanangu sana.
Ehe, mane ndo kila kitu. Si unajua lakini yeah.
Mwanangu. Sema nini familia? Uchawi sio uchawi pesa mwanangu.
Sahihi familia.
Mungu yupo mwanangu.
One day.
Ah, sasa hizi jamani.
Salama.
Samahani, naomba kuongea naye kidogo.
Mimi huyu.
Wewe.
Oya babu, mbona unatuletea nzi kijiweni mjomba wangu?
Hamna familia, sema nini hapo wenyewe? Ngoja nimsikize anasemaje.
Haina noma mchawi wangu.
Baridi. Oa vipi faza mkubwa?
Naomba unisikilize kwa makini.
Sahihi.
Yaani wewe unakuja unanisumbua kila siku. Kumbe dada yako yuko hai.
Unasema nini wewe? Wasikiliza faza. Usitake kunikumbusha machungu yaliyonipitia ujue. Alafu usitake kurudisha machungu yale, mimi nikajisikia vibaya nitakupiga kijiwe sasa hivi ujue. Acha habari zako hizo. Wewe unaongea nini wewe? Unaongea nini? Hivi unakielewa unachokiongea mzee au? Umekuja hapa mtaani hapa kijiweni kuja kutucha steam, si ndio hivyo?
Sawa. Nisikilize tena, naomba nisikilize kwa makini. Cha kwanza, naomba uache kunisumbua kwa sababu unajua wazi kwamba dada yako yuko hai, alafu mimi unanipelekesha kila siku.
Sasa yuko hai kivipi mzee? Kwa hiyo unataka kuniambia amemtoa msukule namna gani? Vipi mimi mwenyewe simuoni, si ndio hivyo au? Au kila anapokuwa anatembea mimi namna gani vipi hata mtaani kwenye simuoni, si ndio hivyo? Acha habari zako bwana. Mwenda mapepe mzee mkubwa. Hi?
Do, huyu mbona kama hajui?
Unachokiongea unamaanisha mzee wangu?
Nisikilize ndugu yangu. Sawa. Mimi nimeumia kwa muda mrefu sana. Nimehangaika kwa muda mrefu sana kuhusu kifo cha dada yako. Lakini leo nimekuja kumuona yuko hai kwa macho yangu mawili. Nimekuja kwako ili kama unajua alipo unipeleke ndugu yangu.
Wewe nalijua, si ndio hivyo? Sasa kama unanishangaza mzee. Kwa mimi najua vipi yani? Mimi ndo nimemfisha geto au? Acha habari zako bwana. Acha habari zako ujue. Mimi mwenyewe ujue unaponikumbusha hivyo ujue mimi mwenyewe wangu ujue inaniuma ujue. Sema nini? Hem, jichenge kwanza.
Sawa.
Jichenge tu bwana. Yaani bora yani bora yani futika ni mimi hapa kabisa nisikuone hata kwenye macho yangu yani.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila tambua mimi ni mwanaume mwenzio.
Najua.
Leo kwangu, kesho kwako.
Baridi.
Lakini kaa ufikirie. Pata majibu. Ukijua lolote naomba unirudie. Uje uniambie nijue kama mke wangu kweli yuko hai. Mimi ninaumia. Naondoka.
Yaani kama nilivyokuambia mtoto mzuri. Yaani wewe bonge la pisi. Alafu mimi sina hata mchumba. Nilivyokuona tu moyo wangu ukataka ndoa moja kwa moja. Yaani kiufupi nimekuelewa mtoto mzuri.
Wewe?
Sasa nikudanganye wewe kivipi? Sioni sababu ya kukudanganya wewe. Nimekupenda. Natakiwa nikuoe nikuweke ndani ili maisha mengine yaendelee.
Basi hata usijali.
Oh, unataka kuniambia tayari umeshanikubalia? Da kweli yani. Kwa hiyo moja kwa moja wewe sasa hivi kwa unaishi wapi?
Nimeishi tu hapo mbele hapo sasa.
Kweli?
Eh.
Basi kama umenikubalia nikumbatie. Nikumbatie jamani. Sasa tumeshaongea kila kitu tumemaliza. Sasa unaogopa nini? Hamna mtu. Nikumbatie basi. Eh?
Una aibu.
Mimi si wako. Nikumbatie basi. Eh?
Haikutaniwa kweli.
Sasa nikudanganye ili iweje? Nipate faida gani? Mtoto mzuri kama wewe nikikudanganya si dhambi kwangu?
Basi niangalie. Nieleze. Wewe mwenyewe tumekutana leo tu mdondo wangu chuma.
Ehe. Ni aje hapo?